Rais Ruto, hata watu hawana viatu kwa mguu. Kama uliona ile kiatu jana ilikuja kukusalimia, hukupigwa. Maneno ya kusema tulipigwa na kiatu hapo nimekataa. Ulisalimiwa.
Yes.
Ili ujue uchumi yako, uongozi yako imefanya hata mguu hakuna viatu. Wacha nikuambie Kasongo, ulisalimiwa, haukupigwa na kiatu. Nataka tuelewane hapo, na tunataka hao vijana wenye walishikwa wawachiliwe. Juu kiongozi mzuri hakuna vile mtoto wako anaweza kukupiga.
Yes.
Uongozi yako ni mbaya, Rais Ruto.
No.
Ninaona wazee Migori wanasema ati mkaribishe rais. Rais ya nani? Rais mwenye hana huruma. Wacha tukuambie, huku naye tunakungoja na mafi kwa karatasi na bure, hata baika tutakuvalisha kwa kichwa, ndio ujue Rais Ruto mali uchumi imetufikisha. Ukikuja Nakuru, kama hujatengeneza Migori, kila kitu umeahidi huko, hapa tutakuvalisha mafi live and direct. Tutakubali kufungwa juu hata tukifanya mazuri tunafungwa, tunauliwa, tunafanyiwa kila kitu. Sasa nini? Si nifanye mara moja na nikufe, hata umenipunguzia shida zangu.
No.
Unapata mzee, mtu mwenye amekomaa, ako na akili yake, ako na wajukuu na vijukuu na manini, anasema ati hii serikali ya William Ruto inafanya kazi, ati watu waoni. Anafanya kazi kwa nyumba yako, chini ya kitanda yako na bibi yako na familia yako, lakini sisi huku nje hatuoni. Serikali ambayo inakuja inaenda kuchunguza hiyo kazi zako zote, hata kama umejenga nyumba Ruto, hata kama umejenga nini, hiyo serikali itafuata hiyo kila kitu, juu hiyo ni mali ya Kenya na tutarudisha hapa. Hata huna haya Rais Ruto, hata pesa ya basari unang'ang'ana, unataka utoe kwa wabunge ati wewe ndio upeane basari. Basari unapeana nini? Hospitali umeshindwa kulipa, madawa hakuna, watu wanakufa.
Yes.
Sasa basari ya mtoto ya mtu utatoa? Unataka kutudikteta vile Museveni anadikteta Uganda. Wacha tukuambie, hapa ni Kenya.